Ndani ya moyo wangu, nasikia kufarijika ndani ya roho, nasikia kupata amani iliyo ya kitofauti. Kwa hivyo, ikiwa ndio mgeni wa heshima kwa siku ya leo, ningependa kusema kwanza kabisa shukrani zaidi kwa ajili ya upendo wa Mwenyezi Mungu ambao amenijalia kunifikisha siku ya leo. Najua ni mapenzi na matumaini ya Mwenyezi Mungu kuweza kuiona siku ya leo, sio kwa nguvu zako wala kwa mapenzi yako wala kwa fedha zako wala shughuli zako unazofanya kila siku, bali ni kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwanza, jambo lingine ningependa kusema ni kuwashukuru wazazi wangu pamoja na wazazi wa mke wangu ambao wameweza kusafiri safari mrefu tangu Alhamisi hadi leo wako hapa kushughulika na kusherekea pamoja nasi. Ni furaha iliyoje kwa wazazi hao. Najua kwa roho zao wanayo furaha kubwa kwa ajili ya siku ya leo. Na kwa wazazi pia ningependa kusema asanteni sana na Mungu awabariki. Kwa wazazi wa mke wangu, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana kwa kumlea, kumtunza na mwishowe kukubaliana nami kwamba mmenipea kumtunza, kuendeleza ile ombi mlilokuwa nalo katika mioyo yenu. Mungu awabariki sana. Kwa wazazi wangu walionizaa pia, mamangu, babangu, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki kwa sababu najua Mwenyezi Mungu ndiye aliyefanikisha haya. Na tangu safari hii kuanza, ningependa kusema mbele yenu, ambapo si wengi wangependa kusema haya, lakini kwangu mimi najua ni ushuhuda. Kwa hivyo kuyasema mbele ya kanisa sitoona aibu wala haya yote. Beatrice, mara ya kwanza tulipatana kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Miaka 7 iliyopita, unaweza kufikiria hayo. 2014 ndio nilipatana na Beatrice kwa mara ya kwanza, na leo ni 2020. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu ni safari ya miaka 7 tangu 2014 mpaka 2020. Kwa roho yangu mimi mwenyewe, Mungu najua aliweka saini. Wengi wanaweza kuwa wamemfahamu Beatrice labda mwaka huu ama mwaka uliopita ndio walipata kumfahamu, lakini kwangu mimi nilimfahamu na kumjua Beatrice miaka 7 iliyopita, na najua yote ilikuwa ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ili aweze kuidhirisha safari hii na kilele ya safari hii aweze kuidhirisha kwa kila mmoja wenu ambaye ameweza kupata fursa kuu ya kuweza kuhudhuria. Baba Paroko, asante sana kwa kunifikisha kwa safari hii pia. Mungu akubariki sana na Mwenyezi Mungu aendelee kukumiminia baraka mingi. Najua sisi ni kama firstborn wako, najua utashikana nasi mkono, najua pia kwa umri hujasonga sana, bado mileage iko inasoma. Kwa hivyo najua utakuwa nasi katika ushauri, utakuwa nasi katika kila kipindi, na najua utakuwa mzazi pia wa karibu katika mafundisho ya ibada, kwa sababu ndoa sio safari ya kujiamulia binafsi, ni safari Mungu lazima aithibitishe, na alivyothibitisha leo, sina shaka, naamini Mungu ataniwezesha, na nina uhakika siku nyingine, labda Mungu akitujalia miaka ingine, kama tutakuwa na anniversary, nitapenda kutoa ushuhuda jinsi Mungu atakavyotuwezesha katika safari, na najua hii pia itakuwa ni fursa njema kwa wengine pia, labda kuchukua changamoto za wengine na labda itawasaidia wengine pia kukua katika hasa maisha ya ndoa. Naweza kuwa naingia, lakini mimi si mweledi kabisa wa masuala ya ndoa. Si kweli jamani? Tunahitaji kufunzana, kukuzana.